Yes, hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme asante kwa kujiunga nasi. Maana taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ambayo inamhusu mmoja ya mchezaji wa The Young African. Hapa nazungumzia Saido Ntibazonkiza. Ni masaa machache kutoka sasa kuna taarifa ambayo ilikuwa imeenea kwenye mitandao mingi ya kijamii na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa timu ya Yanga Sports Club waliweza kutoa taarifa kwa umma ya kwamba mpaka sasa Saido Ntibazonkiza sio tena mchezaji wao halali, kwa maana kwamba mkataba wake umekwisha, na kubwa zaidi walikuwa wanamtakia kila laheri kule ambapo alipokuwa anakwenda. So kukawa na maneno mengi sana, kila mtu anaongelea kwake kuhusiana na taarifa hiyo. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini ya kwamba ni kweli mkataba wa Saido Ntibazonkiza umekwisha. Wapo watu wengine ambao walikuwa wanasema kwamba mkataba haujakwisha, ila kwa sababu kwamba kuna adhabu fulani hivi ambayo ilikuwa imetokea siku mbili kabla ya leo ambayo ilimkuta yeye na Dickson Ambundo juu ya tukio lao ama kitendo chao cha kutoroka kambi kwenda sehemu ambapo hapajajulikana, ndio chanzo ambacho kiweza kupelekea mpaka Saido kufikia hatua hiyo, kiasi kwamba kila mtu akawa anaongea kwake, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu ukweli ni upi. Na mwisho wa siku Saido mwenyewe ndiye mwenye kufahamu kwamba ukweli halisi ni upi, ya kwamba kweli mkataba umekwisha ama kuna kitu ambacho kilichotokea mpaka yeye kuweza kufikia uamuzi huo. So baada ya hapo kuna chanzo kimoja cha habari kiliweza kutulipotia ya kwamba Saido Ntibazonkiza ameonekana maeneo fulani hivi na moja ya matajiri wa Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba Saido Ntibazonkiza ya sasa anakwenda kugeuza shilingi na kutoka kwa The Young African na kwenda kwa wapinzani wake ambaye ni Simba Sports Club. Kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho kila mtu alitamani kukifahamu ya kwamba je, ni kweli kwamba Saido anatoka Yanga anakwenda Simba? Hakuna anayejua mwisho wa siku kwamba kwa sababu dirisha la usajili, dirisha kubwa lipo wazi kwamba kila mtu ana haki ya kwenda popote na kila timu inaweza ikamnunua mchezaji yoyote, lengo tu kufikia makubaliano. So design ya kwamba kila mtu mpaka sasa ameweza kutega macho na masikio kusikilizia ya kwamba kipi kinakwenda kutokea kati ya Simba Sports Club pamoja na Saido Ntibazonkiza. Je, ni kweli Saido anakwenda Simba ama si kweli? Mwisho wa siku wacha tuone baada ya dirisha kukamilika, baada ya kila timu kumsajili mtu anayemtaka na taarifa zitakuwa wazi. Yes, bana, hiyo ndo taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Saido Ntibazonkiza. Inasemekana kwamba ameonekana maeneo fulani hivi na moja ya mabosi wa Simba Sports Club. Ukweli ni upi? Endelea kubaki Nyundo TV kwa taarifa kamili. Thanks for listening.